Njaa ni alama ya uamsho. Ukisikia njaa maana yake ni muda wa uamsho, unakuambia njaa ni dalili ya uamsho. Weka dalili. Njaa ya mambo ya kimungu dalili ya uamsho, kwamba amka sasa. Veronica, toka kwenye kawaida, anza kutafuta Mungu. Kuna potential huko ndani, amka. Anza kupambana kutafuta Mungu. So njaa ni dalili za kuamka sasa. Ndio maana unasikia njaa. Unasikia tena kufunga, unasikia tena kuomba. Amka sasa, usirudi chini. Na wengine wewe ambaye dhambi imekutafuna kiwango ambacho umefika hatua ni kama sasa umekata tamaa, ni kama umejikatia tamaa mwenyewe kwamba Mungu hawezi kukusamehe. Naongea na wewe ambaye 2026, 25, 2025 umepambana mno kumtafuta Mungu lakini ukaishia kuumia na kuanguka, na kuhakikishia maana umesikia neno linakuambia amka tena. Sikia ndani yako kuamka tena. Mifungo ianze, maombi yaanze, neno lianze kusikilizwa, rudi kanisani tena. Hii tabia kusema we left church but not God, achana nayo. Hatuachi makanisa na Mungu tunamfuata vile vile. Haleluya. Haleluya. Usijikatie tamaa. Mungu hajawahi kumkatia mtu tamaa. Pamoja na mambo yote ambayo unayafanya, maadamu una pumzi ya uhai, Mungu anakusamehe wakati wowote. Hata wewe Mungu anaweza kukusamehe ukaanza naye. Anza kuamka sasa, kuanzia sasa jiambie, it's time for wonders. It's time for wonders. Ni muda wa maajabu. Muda wa maajabu. Maajabu wapi? Kazini, popote. You are a doctor, carry wonders there. You are a teacher, carry wonders there. Whoever you are, carry wonders there. Beba nguvu huko. Wewe ni mwanafunzi huko huko, beba nguvu. There is a way I carry wonder. Unaelewa vizuri? Wewe ni daktari, beba nguvu huko huko. Unapiga na kidaktari, alafu bado unageuza, unapiga rose lera akokopeli. Basi mtu anaamka anasema Mungu ni mwema. Na usiforce vitu viwe kama havitakiwi kuwa. Elewa neno, usiforce vitu viwe kama havitakiwi, force vile ambavyo vinatakiwa kuwa. Mtumishi kwa sababu ameniambia hivi sasa naenda kulazimisha Shoshomolo asiniache. Kama Shoshomolo ni kukuacha, acha kuache. Songa mbele. Mungu ana vitu vibora zaidi kwa ajili yako hapo mbele. Amen. Ni biashara, Mungu ana bora zaidi hapo mbele. Amen. Yeah. Very important. So, njaa ni nini? Dalili ya uamsho. Sasa swali langu ni hili, mchungaji, njaa imekufa sasa. Sina njaa tena. Hamu ya kuomba sina tena. Sijisikii tena kusonga mbele. Nimekata tamaa, nimevunjika moyo, nafanyaje? Here I am to help you. Niko kukusaidia. Nawezaje kuiomba njaa? Au nawezaje kurejesha njaa? How can I restore back my hunger for God? How can I restore back my hunger for God? Point number one. Point number one. Pray for it. Iombe. Iombe kwenye maombi yako. Baba, naomba njaa ya kukujua zaidi. Baba, naomba njaa ya kulipenda neno lako. Baba, naomba njaa ya kusikia sauti yako. Unamuomba. Hatua ya kwanza ni kumuomba yeye. Baba, naomba unipe njaa. Kama unaweza kuomba uponyaji, omba na njaa. Kama una uwezo wa kuomba fedha, omba na njaa. Kama una uwezo wa kuomba mchumba, mume, mtoto, omba na njaa. Kama una uwezo wa kuomba baraka, omba na njaa. Nawezaje kupata njaa ya mambo ya Mungu? Mwambie Mungu, naomba unirejeshe njaa. Zamani nilikuwa nafunga mbona bila kuambiwa kanisani? Mbona nilikuwa naamka usiku kuomba? Mbona nilikuwa naomba masaa? Mbona leo sina? Ask for it. Biblia inasemaje? Ask then it shall be given. Omba. Apostle, unamwambia Mungu, watu wanakuja kuomba magari, wengine wanakuja kuomba hela. Mimi Mungu najua hivi vitu vipo tu. Kwa sasa naomba jambo hili, nipe njaa yako. Nipe njaa yako. Amen. Nipe njaa yako. Point ya kwanza. Zaburi ya 51:10. Zaburi ya 51:10. Zaburi ya 51:10. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Hili neno e Mungu uniumbie roho, uniumbie moyo safi. E Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kama Mungu anaweza kuumbia moyo safi na ukiwa tayari unaishi duniani, imagine moyo na roho vitu vitu tofauti. Moyo ni wa kimwili, roho ni cha kiroho, si ndio? Lakini hapa nakwambia Mungu uniumbie moyo safi, yaani moyo ambao tayari umezaliwa nao kwa mama yako, lakini una uwezo kumwomba Mungu akaufanya ukawa safi.
Maana yake maroho ya kabila kwenu kule ya kusivamie, mahasira, machuki, malipizi yanakaa wapi? Kwenye moyo, alafu na yanashikana na ubongo. So, si jamaa na moyo mbaya. Ushasikia mtu akisema jamaa na akili mbaya? No, wengi wanasema jamaa na roho mbaya. So kama unaweza kumwambia Mungu akuumbie moyo safi na ifanye upya roho yote ndani yako, so unaweza kumwambia Mungu, naomba uniumbie roho ya njaa. Roho ya njaa, a spirit of hunger. Roho ya njaa. Mimi siwezi kutembea nusu saa, lisaa. Hakuna mavitu waliokuja kukanichanganya yanao interrupt maisha yangu ya kawaida. Never. Kuna kiwango ukimjua Mungu, yani unatembea barabarani hivi, uko busy na mambo yako. Wakati mwingine uko kwenye mavitu ambayo hayahusiani na kiroho, lakini sauti ya Mungu inakufuata huko huko, inakwambia, inakwambia, inakwambia. Kwa nini? Roho umeumbiwa njaa. Si ndio? So unatembea hivi lakini huko ndani unajua tu ni Mungu amenifanya niwe hai. Hivi mwaka 2026, 25 nimetoboa. Kwa lipi? Neema imenibeba mpaka hapa. Rehema za Mungu zimenihifadhi. Unaendelea mbele, uko peke yako. So kama Mungu ana uwezo wa kutuumbia moyo, maana yake ana uwezo pia kutuumbia na nini? Na njaa ndani yetu. So omba. Jambo la pili, funga ili urejeshe shauku. Shauku, funga kurejesha shauku. Anza kufunga kawaida ile. Mwanzo ulikuwa unafunga kwa lazima, unasikia huko ndani. Sasa hivi jilazimishe. Kama masaa 3, kama masaa 5, kama masaa 6, kaa siku nzima hujala. Funga, hautakufa kwa kufunga binti. Haufi. Haufi. Trust me, haufi. Kufunga kuna faida tatu kubwa. Faida ya kwanza, nyama uzembe. Sasa mnajua ile? Ukifunga sana nyama uzembe, ukifunga mambo ya kumuumwa tumbo. Hivi mjue kama kufunga ni dawa ya tumbo? Ni dawa. Watu wanasema okay, ukifunga vidonda vya tumbo ni hao waliokuambia hai hivyo ni watu waheshimu, lakini na mimi pia nina roho ya Mungu ndani yangu kama Paulo anasema. Mimi nasema kufunga tena ni biological kabisa, inaeleza. Kufunga kunaua baadhi ya bakteria tumboni ambao wanasababisha kuumwa sana. So ukiwa unafunga mara kwa mara, unakunywa tu maji, unakunywa maji ya moto, unaua bakteria tumboni. Funga. Ukianza kufunga siku ya kwanza, ukaomba lisali moja. Kisha tena ukifanya tena, kuna kitu kinaumbika huko ndani. Siku usipofunga, unajisikia kuhukumiwa kwa sababu tayari inakuwa njaa imeumbika. Si ndio? So jambo la pili la kurejesha njaa ndani yako, unafunga kufufua nini? Ile hamu. Si ndio? Si ndio? Kufunga ni lugha ya njaa. Yaani ukifunga, manake mpaka umefunga kuna kitu nakitaka. Nimefunga ili. So kufunga ni nini? Ni lugha ya njaa. Yaani kuna kitu nakitaka. Jambo la tatu, ili sasa ni muhimu. Najua wengi hawaliwezi. Lakini sasa ni muhimu sasa. Jitenge. Separate yourself from distractions. Umelenga nini? Kwa mfano, mimi nimekusudia leo nifunge, nikae na Mungu. Dada, kuna kitchen party kwa shoga yangu, twende. Amekufanyaje? Amekudistract kwenye timetable yako. Yaani amekutoa kwenye focus. Sawa? Distractions. Kwa mfano, lakini najua umenielewa. Bwana Apostle, wewe uko zako busy huko. Kama yala ayatamanivyo maji, ndivyo roho yangu na zaidi ya kutamani. Uko katika hali hiyo, unasikia hapo mbele, bora we enjoy tu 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 tu. Imekufanyaje ile? Imekudistract. Si umeelewa? Kukutoa kwenye mlengo. So jitenge na watu wanaoweza kukutoa kwenye mlengo. Separate yourself. Jitenge na watu ambao wanakutoa kwenye mlengo dada. Ukiona mtu anakuja anasema hivi, Prophet Dennis ni rafiki yangu, inabidi umwangalie mara mbili mbili, kwa sababu I have no friend. Sina rafiki. Sina. Nina marafiki kwa sababu ya ubinadamu. Sina marafiki kwa sababu ya agano, au sina marafiki kwa sababu ya purpose. Yaani kama mtu nikisema ni rafiki yangu ni kwa sababu namjua, ananijua. Kwa mfano mzuri, tukichukulia tusiende mbali. Level yangu ya mahusiano na Asheri imepanda kiwango cha mtoto wa kiroho, lakini pia is like a friend. Yesu anasema siwe tena watumwa bali ninyi. Sasa wewe nenda kwa watu kawaambie Yesu ni rafiki yangu. Bwana anaweza kukuelewa, ila Yesu hawezi kusema sehemu Petro ni rafiki yangu. Ila mkiwa na yeye atawaambia ninyi. Sio kama unaelewa. Yesu anaweza kuambia kina wanafunzi wake nyinyi ni marafiki zangu, lakini Yesu hawezi kwenda huko nje akawaambia watu Petro ni marafiki zangu, hawezi. So mimi ukiona nasema hivi Tony ni rafiki yangu ni kwa sababu ya mahusiano, lakini sio rafiki wa agano. Kuna watu mko hapa, shoga zako anajua mambo yako yote, rafiki yako anajua kila kitu. Hiyo inakuchelewesha. Moja ya vitu ambavyo Mungu anachukia ni watu kuchukua nafasi zaidi kuliko yeye kwa mtu. Yaani Mungu anachukia mume kuchukua nafasi kubwa kwenye maisha ya mke kuliko Mungu. Mungu anachukia mwanaume kubanwa sana na mke wake kuliko Mungu kumbana huyo mtu. Kwa Mungu anatamani yeye ndo akubane zaidi, yani akumiliki zaidi, alafu yeye ndo akupe fursa ya kukaa na hawa watu wengine. Amen. So njia mojawapo ya kujichochea, ya kuchochea shauku ndani yako na njaa ni kujitenga na watu ambao wanakutoa kwenye distractions, wanakudistract, wanakutoa kwenye mlengo. Jitenge nao. Amen. You cannot pursue God while entertaining idols. Huwezi kumfuata Mungu wakati wote tena unataka na vitu vingine vya ajabu ajabu. Unamtaka Mungu lakini club unataka, unamtaka Mungu starehe unataka, unamtaka Mungu kila kitu unataka, haiko sawa. Amen. Amen. Haya, point ya tano, si ndio? Ya tano eh? Ya nne. Ilishe roho yako vya kimungu kuliko vya dunia. Ilishe roho yako vya kimungu. Roho yako inakula nini? Sijasema moyo, nimesema roho. Roho yako inakula nini? Kuwa mtu wa neno, kuwa mtu wa sauti ya Mungu. Sikia, penda kusikia sauti ya Mungu. Unachokisikia sana kinajengeka ndani yako. Penda kusikia sana kuhusu Mungu. Penda kusikia. Ilishe roho yako. Uniondole majivuno, komesha kiburi. Twende sasa. Na Mungu Bwana niongoze. Nifundishe? Sikia kizazi changu, Mungu anaishi. Kuna nyimbo zinapigwa. Kuna nyimbo zinapigwa unasafiri. Nyimbo kama ikipigwa uniondole majivuno, komesha kibu. Unashuka namna hii. Unatulia. Huwezi kuendelea kuvimba. Si ndio? Kuna nyimbo imepigwa asubuhi hapa, nyimbo kuanzia jana ilikuwa inaimba huko ndani. Kuanzia jana kuna nyimbo huko ndani. Nasema nifundishe. Nifundishe kuzihesabu siku zangu. Nisije nikajisahau Mungu wangu. Wewe unajua hiyo? Achana hiyo. Nifundishe kuhesabu siku zangu. So uzima usikudanganye kwamba utaishi milele. No. Kibarua kisikudanganye kwamba you'll be there forever. Unamwambia Mungu nifundishe kuzihesabu siku zangu. Nisingejisahau kwa sababu ya cheo, nisingejisahau kwa sababu ya hela. Unaweza ukawa na hela lakini kama hujui kuzihesabu siku zako, kesho asubuhi saa 4 mazishi yanatangazwa kwa ajili yako. Lakini ukiwa unafundishwa kuzihesabu siku zako, unakuwa kama TB Joshua. Unakuja kwenye mata namna hiyo, unaambia there is time, kuna muda wa kuja kufanya kazi na kuna muda wa kuondoka. Nimefanya kazi, ni muda wa kuondoka. Alafu anaingia ofisini analala. Simple. Mtumishi unakufa kama kuku. Hakuna. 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 Hivyo unajua mtumishi wa Mungu anakufaga kistarehe sana. Ndege pwa imeisha hiyo. Ndege imelipuka imeishia hapo. So unaumwa, unateseka. Unajua Reinhard Bonnke anahubiri, kansa inakula mifupa. Mwamba anasimama anahubiri, watu wanafufuka. Kansa inakula mifupa. Siku inafika jamaa anasema hivi, my time is over. Lock the door. Mzee. Lock the door tena. Nataka niongee na Mungu jambo la mwisho kuhusiana na dunia hii. Jamaa anafungiwa mlango. Anasema baba, Afrika inajua mimi ndo nimepeleka injili ya kweli kule. Afrika inajua na wewe unajua. Muda wangu umeisha. Unaniachaje? Nipe mtu. Namwambia Daniel Kolenda yuko wapi? Kampake mafuta. Jamaa anamtafuta Daniel Kolenda. Jamaa anasema bye bye. Anazigeukia ndege anaziambia bye bye. Ndio umeisha, siwapandi tena. Jamaa anaingia kwenye chumba chake. Kazi yake ni kuingia live kufundisha dakika 2, anaenda analala. Siku imefika. Simple. Sasa mtumishi unakufa kama una kideri bwana. Relax, relax. Nifundishe kuzihesabu siku zangu. Nisije nikajisahau Mungu wangu. Jamaa anasema hivi, hata kwenye mema, mema asisahaulishe. Hata kwenye mema, mema akiwa mengi bado usisahau kwamba mimi ni kiumbe tu.
Na ndio maana mimi nawaambiaga hamna siku inapita akili haijanijia huku ndani. There is a day hautakuwepo na maisha itaendelea kana kwamba hukuwahi kuwepo. Hii nyimbo ilipigwa tu kwenye gari by mistake. It captured my attention. Kama nitafute. Na nimewekea pale nyimbo kabla ibada, ila hamjasafiri rohoni kuziona. Iko pale. Nifundishe. Nitaipiga muda si mrefu wakati wa kutoa sadaka hapa. Mwezi tafakari. Amen. Ilisha nini? Roho yako vitu vya Zion. Ilisha roho yako vitu vya kimbingu. Roho yako inajua kuhusu nini. Roho yako iambie wewe uko duniani hapa, lakini you have something more than money, something more than gold. Kipo huko ndani. Ilishe akili yako ijue. Mimi sasa hivi kama kuna namna tukifanyia operation ya akili yangu ikichukuliwa, akawekewa mwingine ambaye alikuwa mvuta bangi, akirudishiwa uhai hivi, atatafuta Biblia iko wapi? Kwa sababu akili haijui bangi, si ndio? Akili haijui bangi. So nikifanyia operation ya akili yangu ikachukua pap, mvuta bangi Concord akawekewa huko ndani pa, akishtuliwa namna hii, anaanza kutafuta Mathayo iko wapi? Anaanzia nilipo shia. Point ya mwisho kwa siku ya leo, point ya 5. Return to your first. Nenda kwenye pendo lako la kwanza, rudi kwenye pendo lako la kwanza. Rudi kwenye pendo lako la kwanza. Watafute watu wa Mungu, ongea nao, anza kusali, nenda kanisani, rudi kwenye pendo lako la kwanza. Unarudije sasa? Jiulize, nilivyookoka mwanzo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa nafunga, anza kufunga. Nilivyokuwa mwanzo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa naomba, anza kuomba. Nilivyokuwa mwanzo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa sifanyi dhambi, acha dhambi. Nilivyokuwa mwanzo nilikuwa nafanya nini? Nilikuwa mtu wa kutembelea wapendwa, anza kutembelea wapendwa. Nilivyokuwa mwanzo nilikuwa nafanya nini? Niache marafiki wa hovyo, acha marafiki wa hovyo. Amen. Amen. Ngoja niishie hapa. Natamani kupiga kitu fulani hapa kidogo kwamba Mungu akisha kutembelea sasa huko kwenye njia yako huwa anafanya nini? Lakini naona muda nao si rafiki. Ila tumalizie tu kitu kidogo hapa kwa ajili ya taifa, afu tuendelee mbele. Mathayo 25 tunamaliza tuondoka zetu. Mathayo 25.